Kitu katika ulimwengu. Kuna jinsi vile Mungu anatamani aone kitu katika watu wake walioitwa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana asubuhi ya leo tutajifunza kwa habari ya tunda la haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia haki, maana yake, kwa mfano taifa letu la Tanzania, kila Mtanzania ana haki ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadamu wewe ni Mtanzania, katika pembe zote za Tanzania una haki ya kuishi popote. Hapa Moshi kuna makabila mengi sana, wengine ni Wamakonde, wengine ni Wasambaa, wengine ni Wahehe, makabila yote. Lakini maadamu wewe ni Mtanzania, una haki ya kuishi popote, una haki ya kununua chochote, maadamu tu ule Utanzania wako unakupa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule Utanzania wako unakupa haki. Sasa tunapoangalia zaidi tunaweza kujiuliza haki ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukisoma Biblia neno haki liko mara elfu na zaidi, kama 1,000 kama na 200 na kidogo hapo. Neno haki. Kwa nini Biblia inazungumzia maneno ya haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kila mahali Biblia inaeleza haki? Kwa sababu wapendwa, niwaambie kitu kwamba haki ndiyo itakayoweza kukusimamisha wewe hata kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunapoangalia maandiko yanasema wazi katika neno la Mungu. Tunapoangalia andiko letu la kwanza linatoka katika kitabu kile cha Mathayo 5 mstari ule wa 20. Mathayo 5 mstari ule wa 20. Mathayo 5:20, nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu nasema, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokuambia kwamba kigezo cha kuingia katika ufalme wa Mungu, wapendwa, ni haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Biblia inaeleza kwamba haki yenu isipozidi haki ya hao waandishi na Mafarisayo, hamwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiangalia haki ya Mafarisayo ni ipi? Au tabia za Kifarisayo ni zipi? Ukisoma Biblia utakuta kwamba Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanapenda kuheshimiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wenye kujihesabia haki. Ndio maana hata leo ziko dini ambazo zinaendelea zimejitenga sana ya kwamba wao ni wenye haki sana. Wanasema kwamba hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiangalia ni kwamba haki yao hujisifia kwa nje, kwa mambo yanayoonekana, kwa matendo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukweli ni kwamba kwa mujibu wa Biblia inavyosema ya kwamba matendo ya mwanadamu ambaye anaweza kufuata sheria zote, lakini bado mwanadamu Milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana atusaidie watu wa Mungu.
Amen.
Matendo yenyewe hayawezi kumsaidia mwanadamu akalisi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala matendo ya Mafarisayo hayakuweza kumpendeza Mungu. Bwana atusaidie watu wa Mungu. Matendo ya Mafarisayo hayakuweza kumpendeza Mungu. Ndio maana leo tuko hapa sisi tunakiri ya kwamba tumeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hakuna ambaye anaweza kusimama akasema ni kwa matendo yangu mimi leo niko hapa. Ni nani anaweza kusema ni kwa matendo yake? Ni nani anaweza kusema kwamba ni wema aliyoufanya, ni uaminifu ambao ameufanya katika maisha yake ndiyo uliomwezesha kufika mahali hapa? Lakini ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumpendeza Mungu kwa matendo yake, eh? Bali tunampendeza Mungu kwa haki inayopatikana katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukisoma na kitabu cha Nabii Isaya kuna andiko linasema ya kwamba alichukua dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijifanya yeye kuwa mkosa kwa ajili ya sisi wakosaji, ili kwa damu yake atununue na atuingize katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kujisifu kwamba yeye ni mwenye haki, isipokuwa haki tunaipata katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haki tunaipata kwa Yesu Kristo. Tunaweza kuambiwa na wanadamu wa ulimwengu huu kwamba tuonyeshe haki, lakini hatuna kitu cha kuweza kuambia isipokuwa kwamba haki ni tunawezeshwa na Yesu. Kwa namna nyingine ni kwamba ni upendeleo tu wa Mungu ambao ameuonyesha kwetu sisi kutupatia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hatukustahili, hatukuwa safi mbele zake. Tukiitwa watu wasafi tulikuwa hatufai, lakini kwake yeye tunafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwake Yesu tunafaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tunapoangalia kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, Mathayo 6 mstari ule wa 33, neno la Mungu linasema Mathayo 6:33, Mathayo 6:33, neno la Mungu linasema, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Kuna mambo mawili hapa neno la Mungu limeyataja. Asema tafuteni kwanza ufalme wake, ufalme wa Mungu. Halafu jambo la pili anasema kwamba na haki yake. Haleluya! Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Tunapozungumzia ufalme wa Mungu, maana yake ni mamlaka iliyo juu ya kila kitu. Ufalme wa Mungu maana yake ni mamlaka, ni uwezo, Kimungu. Wajua leo kunaweza kuwa na wafungwa wengi katika magereza. Leo kunaweza kuwa na wafungwa wengi katika magereza, yamkini wengine wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa, lakini pamoja na mashtaka yao mengi, pamoja na uovu ambao wameufanya, uovu ambao umechukiza jamii kwa namna hii ama nyingine, lakini mamlaka inaweza kutoa sauti moja tu, yule mtu aidha ahukumiwe kabisa kunyongwa au aachiliwe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mamlaka hiyo ikishasema jambo, kila vyombo vyote vilivyoko chini na maamuzi yote lazima vitii hiyo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ufalme wa Mungu si ufalme wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua, ndio maana wakati mwingine manabii walipokuwa wanazungumza kwa habari ya ujio wa Yesu kwamba yeye atakuwa mfalme, kukawa na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa na sintofahamu, kwa sababu watu wafalme ambao walikuwa wanatawala, lakini Yesu anawaambia ufalme wangu si wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ufalme wa Mungu ni tofauti na ufalme wa wanadamu. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, ufalme wa wanadamu unafika kikomo. Bwana asifiwe sana. Leo tumeona kuna waheshimiwa wanachaguliwa, wanakaa madarakani, lakini kuna kikomo. Kuna miaka kadhaa inafika, basi ufalme ule umeshtakiwa, haupo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema kwamba ufalme huu ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao walio ndani ya Kristo, ufalme wa Mungu uko ndani yao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua wewe ukiwa unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake tayari wewe umefanyika haki na ufalme wa Mungu uko ndani yako. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, kwa sababu ufalme huu wa Mungu si wa kuuchunguza kwa macho haya ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ufalme huu wa Mungu uko ndani yako. Ndio maana leo Mafarisayo hawawezi kuelewa mambo haya, kwa sababu mambo haya, wapendwa, yanatambulikana si katika mwili, bali mambo haya yanatambulikana katika roho, na hao walio katika roho, hao ndio wanaoyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio wanaoyafahamu. Mtu wa dunia hawezi kujua mambo ya ufalme wa Mungu, kwake yeye ni upuzi. Lakini sisi ambao tumezaliwa mara ya pili, sisi ambao tumefanyika haki kwa neema ya Mungu, tunajua habari za huu ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunajua habari ya majira na nyakati. Ndio maana unapoishi katika dunia hii, mtu wa Mungu, unapoishi katika dunia hii lazima ujue habari za majira na nyakati tunazoishi. Kama hilo haliko kwako, mwombe Mungu sana akufunulie ya kwamba unaishi nyakati gani. Nini habari ya ufalme wa Mungu? Nini Biblia imesema? Kile ambacho maandiko matakatifu yamekiweka wazi na nyakati zetu tunazoishi, ndipo utakapogundua ya kwamba ufalme wa Mungu nao umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neno la Mungu linatuambia haya ni ya kutafuta. Asema tafuteni kwanza huo ufalme na haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Ufalme wa Mungu na haki yake. Ni mara nyingi tunatafuta vitu vingine. Wajua, Biblia inaeleza kwa habari ya mazidisho. Pale tunapomtanguliza Mungu kutafuta yaliyo mapenzi yake, kutafuta yale makusudi yake, Biblia inasema kwamba na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yako mambo mengine kumbe si ya kung'ang'ana nayo, bali hayo mengine Mungu anasema kwamba ni mazidisho tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu ndiyo kila kitu katika maisha yetu, ndiyo kila kitu katika safari yetu hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema tafuta kwanza ufalme na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua, katika ulimwengu huu wa sasa haki imekuwa adimu sana. Mimi si mwana michezo sana au si mshabiki wa michezo ambayo inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikikutana na huo mchezo ninauangalia. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna siku niliangalia mchezo ambao ulikuwa unaendelea, nikakutana na neno hilo haki. Watu wakasema pale haijatendeka haki. Watu wanalalamika haki imekosekana. Watu wanasema kwa nini iwe penalty? Pale isingestahili penalty. Mwamuzi ametenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba haki ikikosekana huacha manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Haki ikikosekana lazima manung'uniko yawepo. Ndio maana mtu wa Mungu, Biblia inatuasa kwa habari ya haki. Asema hayo ndio ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio ya kutafuta. Haki inaweza kupindishwa, ukweli unaweza kupindishwa kwa sababu haki hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni maombi yangu mbele za Mungu katika asubuhi ya leo ya kwamba Mungu ainue viongozi wenye haki hata katika taifa letu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wale Mungu ambao atawachagua watu wenye haki, watu wasio na upendeleo, hao ndio tunaotafuta Mungu awainue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa chako kinene hata kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi, wanaotusimamia ni wanadamu, ni wanadamu wenye nyama kama sisi, ni wanadamu ambao wanakula na kunywa kama sisi, lakini haki itakapokosekana watu watabaki na malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maombi yako ni ya muhimu, kinywa chako ni cha muhimu, bali kitakaposimama mbele za Mungu na kumwambia Mungu jambo, nataka nikwambie hakika Mungu atalifanya. Sema amina.
Amen.
Sema amina, mtu wa Mungu. Maneno yako ni ya muhimu tunapoelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwamba Mungu aweze kuinua watu ambao watakuwa wenye haki, wataamua maamuzi ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba haki vile vile inaweza kuleta thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu kile cha Mathayo 10, Mathayo 10 mstari ule wa 40, mstari ule wa 41. Anasema, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii Atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hapa neno la Mungu linatufundisha, huu mstari unatufundisha kwa habari ya njia ya kupata thawabu. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inapozungumzia kwa habari ya haki, maana yake inazungumzia kwa habari ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inazungumzia kwa habari ya watu wa Mungu, watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake, watu waliofanyika haki. Hao kwa namna nyingine, ukiwakirimu watu wa Mungu, kuna thawabu yako kubwa ambayo iko mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tunaona kufanya jambo hilo, tunaona kwamba halina malipo, tunaweza kuona kwamba halina maana yoyote, lakini mbele za Mungu kuna thawabu. Kuna wakati nilisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wakati nimesoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nikakuta kwamba kuna matendo ambayo yanaandikwa katika kile kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kila unachokifanya kwa upande wa Mungu, kwa namna nyingine hakidondoki chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali kinakuwa na kumbukumbu katika ufalme wa Mungu. Lakini ili uweze kupata thawabu, ni lazima kwanza uwatendee mema wenye haki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwatendee wenye haki wa nini? Wenye haki wa Mungu. Wenye haki wa Mungu ni kama udongo mzuri. Udongo mzuri maana yake ni ule ambao unaweza kuweka mbegu na ile mbegu ikakua na ikakua na ile mbegu baadaye ikakupa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye haki wa Mungu ni kama udongo mzuri, kwa sababu mwenye haki wa Mungu kupitia kinywa chake kinabariki. Kinywa cha mwenye haki kinatoa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko vinywa vya watu wasio haki. Vinywa vya watu wasio haki vimejaa laana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu anayeangalia hayo, kama Mungu anatamani tuyatafute hayo, tutafute huo ufalme, tutafute na hiyo haki, basi hayo ndiyo ya kutafuta katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mshirika umeokoka, ukiwa unasali katika kanisa la Mungu, basi kuna mambo ya kutafuta, na mambo mojawapo ya kutafuta ni kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutafuta haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko kitu chochote ambacho tunaweza kukitafuta katika maisha yetu ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo 7, Mwanzo 7 mstari wa kwanza. Mwanzo 7 mstari wa kwanza. Mwanzo 7 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anawaona watu wake wenye haki. Na ngoja nikwambie wapendwa, haki inakusababisha uwe salama. Haki inakusababisha upone. Tunaona kwamba kwa habari ya Nuhu, Nuhu alikuwa mwenye haki. Biblia inaweza kusema kwamba alikuwa anatembea na Mungu katika maisha yake.
Na haki yake ikamwokoa. Mungu akasema unafaa katika maelfu ambayo wanakataa haki, lakini Mungu akamwona Nuhu ya kwamba yeye ni mwenye haki mbele zangu. Natamani Mungu akuone kwamba wewe ni mwenye haki katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ajivunie. Unajua Mungu anajivunia. Anajivunia Nuhu kwa sababu alikuwa mwenye haki na haki yake ikamponya yeye na jamaa yake ilikuwa inamzunguka. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haki, Mungu akamwona ya kwamba Nuhu ni mwenye haki. Haki ni maamuzi, kwamba unaweza kutembea katika haki au usitembee katika haki, ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini afadhali uchague haki, kwa sababu ukichagua haki na Mungu anakuona na unapata kibali mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia andiko letu la mwisho kwa haraka katika kitabu kile cha Mwanzo 18:23. Mwanzo 18:23. Mwanzo 18:23, neno la Mungu nasema, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Tena mstari wa 24 pale anasema, huenda wakawepo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana atusaidie watu wa Mungu.
Amen.
Ukisoma habari hizi ni habari za Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi vile ambavyo anataka kumwona Mungu akigairi ile hukumu ambayo alitaka kuitarajia kwa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma vizuri utakuta kwamba alianza na watu 50, ikashuka tena watu 45. Bado Mungu anasema kwamba sitaangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanashuka tena mpaka 30, mpaka 20, mpaka 10. Maana yake hata akiwepo mmoja mwenye haki, Mungu anaweza asiangamize. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akiwepo hata mmoja ambaye atamlilia Mungu, Mungu anaweza asiangamize. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi na wewe. Wajua kitu chochote lazima uchochee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi karama ambazo zinachochewa ndivyo ilivyo na haki, lazima uichochee, lazima uitafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kile tunachotafuta katika ufalme huu wa Mungu kinapatikana. Haleluya. Haleluya. Maana hata Mungu tunayemtafuta anasema anapatikana. Anasema mtafuteni maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen.
Muda wetu hauruhusu. Ni somo lizuri sana ambalo linahusu haki, ambalo linaweza kusababisha uingie mbinguni au usiingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni bidii yangu mimi kama mhubiri wa siku ya leo, na ni kwako wewe ambaye umenisikia katika siku ya leo kwamba uchague uwe na haki uingie mbinguni au ukose haki usiingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchaguzi ni nini? Uchaguzi ni wako. Lakini Mungu akupe neema ya kwamba chagua haki ili uingie wapi? Ili uingie mbinguni. Basi kwa hayo maneno machache, naomba tusimame nikapate kumshukuru Mungu ambaye ametusaidia kunena hata maneno machache katika asubuhi ya leo, ambayo naamini kwamba yatakuweza kutoka katika hatua nyingine na kukuweka katika hatua nyingine. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba mfalme wa falme, uketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, ulitupa neno Tukivikosa hatutaweza kuingia katika ufalme ule wa mbinguni. Baba, tusaidie, nisaidie mimi kama mnenaji, kama jinsi mtumishi wa Mungu Paulo anavyosema, na nina mimi nisije nikawahubiria wengine, lakini na mimi nikawa kukataliwa. Tupe neema yako Bwana, mpe neema yako kila anayesikia ujumbe huu Bwana, ili Bwana atafute haki katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana.